Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Asante Alhabibi Mungia kutokea huko ndani katika studio zetu ndogo za Firdaus TV. Bado tupo hapa mtaani Firdaus Dua Center, makao makuu kabisa ya Firdaus Dua Center kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, na tunaye mzee wetu hapa, mzee Kamilagwa, tunaye ambaye ni mzee wetu mlezi kabisa wa maeneo haya. Asalamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mapema hii leo limetokea jambo zito sana, jambo ambalo limeshtua kituo chetu na limemshtua Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kwa sababu hatujategemea mambo kama haya kupatikana katika kituo chetu. Kuna tapeli ambaye anatumia jina la Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Wewe kwako kama mzee wa kituo, mlezi wa kituo, umelipokeaje swala hili?
Kwa kweli nimelipokea vibaya na kwa kulipokea vibaya kwamba kwa kweli kijana wetu anatuchafulia kijana wetu.
Ndio.
Kwa mazungumzo aliyofanya na mambo anayofanya kwa kweli si mazuri.
Si mazuri. Na kwa yeye ambaye amejitokeza leo, uona unavyoona, yani unavyohisi ndo mchezo wake mara kwa mara anaufanya au kama ameteleza?
Huyu inaonekana ndio tabia zake. Si mara moja au mara mbili, watu wanaleta malalamiko.
Watu wanaleta malalamiko.
Malalamiko sana.
Lakini ilikuwa 40 yake ilikuwa haijafika.
40 yake ilikuwa haijafika. Wengi anawatapeli na wengi wanaumiza. Ile jambo la leo kwa kweli linaumiza kichwa. Si kwangu mimi tu. Kwa wastani kwa hata wanaotutazama na mgonjwa mmemuona jinsi gani alivyo. Kachanja chonja wembe, maumivu yamezidi, kwa kweli swala zito sana.
Swala zito.
Je, wote unatuangalia kama upo mkono wa serikali uchukue mkondo wake.
Ndio. Kwa hiyo hapo serikali ichukue.
Serikali ichukue mkondo wake kusema kweli.
Sasa wito kwa baadhi ya watu wanaofanya vitu kama hivi unawaambiaje? Inawezekana ikawa si yeye peke yake, inawezekana ikawa kuna watu wengine pia wanatumia jina la Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kama yeye mwenyewe alivyosema, amekwenda paka mjini, amekutana na kitu, amekutana na kifaa ambacho ni cha kwake yeye lakini hajakiprinti yeye. Unazungumziaje au unawapa wito gani?
Mimi nasema waache mara moja.
Waache
Kutumia nembo ya mtu bila ridhaa yake mwenyewe kwa kweli ni kosa. Ni kosa la jinai sana.
kosa jinai sana.
Kabisa kabisa. Inaweza akasema hii nembo ya Firdaus, kumbe sio nembo ya Firdaus. Ile nembo pengine umetia vitu vingine tofauti vikaja vikamdhuru baya, unampa sifa mbaya yule anayekuwa na nembo yake.
Sasa inawezekana ikawa kijana alikwama kidogo, alikuwa na shida ya pesa. Sasa kwa mujibu wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri pale amezungumza kama kuna mtu ana shida yoyote labda ya pesa, chochote kitu, atufikie hapa maeneo yetu. Hilo wewe unalipa mtazamo gani?
Kwa shida ya pesa, kwa jinsi nilivyomuona yule jamaa ana nguvu zake na kila kitu, hawezi kuwa na shida ya pesa.
Ndio.
Hiyo ni tabia yake kwa wastani alikotokea, na labda ndo makuzi yake alivyo, ni utapeli tu.
Sasa
Kama shida ya pesa, wengi wana shida za pesa, mbona hawaji? Mbona hawafanyi hivyo vitu?
mama aliyetapeliwa pale anasema kuwa leo anahitaji pesa yake, liwe jua liwake jua inyeshe mvua, anahitaji leo pesa yake. Na yeye yule kijana tunavyomuona sidhani kama anafika hapo, kama pesa alishaitumia. Wewe unampa maoni gani yule mama, au unampa mawazo gani? Awe na subra, atasimamiwa, au ndo kama ulivyosema hapo awali kwamba mkono wa serikali utachukua nguvu yake?
Na mimi nasema kwanza apeleke ndani ya ofisi ya serikali ya kijiji, atambulike na kijiji. Alafu baadaye maamuzi haya na jinsi tutakavyoaliza serikali wataangalia jinsi gani ya kumsaidia yule mama.
Jinsi gani ya kumsaidia yule?
Jinsi gani ya lakini yule mama hakikisha apate haki yake. Alafu hata yule mzee aliyechonjwa na nyembe, kwa kweli bado nasikitika, nini cha kuamua?
Ndio,
Isije akaja kuzungumza kwamba Firdaus ndiye aliyesababisha hivi vitu, wakati yeye ndo kaja kwa Firdaus. Asababisha litakalotokea lolote, basi awajibike yule mtoto, awajibike yule jamaa, sio Firdaus.
sawa, sio Firdaus.
Sio Firdaus.
Na kwa watu ambao wanahitaji huduma ya Sheikh Sharif Firdaus, ambao walikuwa sehemu mbalimbali wanahitaji kumfikia Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, ili mradi wasitapeliwe, wafanye nini?
Mimi nafikiri kwanza kuna namba za simu zinapita. Muhimu kwamba wapige. Wataelekezwa wapi pa kushuka na wapi pa kumuona Firdaus. Wasichukue mtu bla bla juu kwa juu tu, au mtu asije akajitambulisha mimi ndio Firdaus, hapana. Namba za Firdaus zinajulikana, zinapita hapo chini unaziona. Chukua namba, piga, utapewa mwelekeo, utafika sehemu husika.
Sawa. Mzee Kamilagwa amemaliza hivyo. Jamani watazamaji wetu ambao mnaendelea kutufuatilia, Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ni mmoja tu na anapatikana Firdaus Dua Center maeneo ya Kongowe kwa Mkorea. Panda gari inaelekea Kisemvule au Vikindu, shukia kwa Mkorea, utakutana na bango kubwa ambalo linakuelekeza ufike maeneo yake. Pia chukua namba za simu ambazo zinapita hapo chini, ni namba zake yeye mwenyewe Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, ni namba zake yeye mwenyewe. Pia ukifika na kama unahitaji kuonana naye, kuna secretary yuko Hapa hapa maeneo ya Firdaus Dua Center, na usikutane na mtu mwingine. Kama unahitaji kukutana na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, utakutana na sekretari pekee ambaye ndio atakupa maelekezo maalum na si mtu mwingine yoyote. Mimi kutokea hapa ambaye nilikuwa naongea na mzee Kamilagwa, mzee wa kituo, mlezi wetu, naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Firdaus TV. Endelea kusubscribe, kucomment, pia kushare channel yako kubwa sana. Wabillahi taufiki. Mimi natumia maji ya Fatuhu Jasadi. Wewe je?
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, wakati sahihi, wakati.